Shukran Nimrod Taabu, tunakuja moja kwa moja toka gatuzi la Samburu. Miaka 25 inapoadhimishwa ya wahanga wa mashambulizi ya kigaidi hususan ya mlipuko wa bomu almaarufu bomb blast uliotokea jijini Nairobi yapata zaidi ya miongo miwili iliyopita. Maadhimisho hayo yanapoadhimishwa hii leo, tunaungana na baadhi ya Wakenya ambao wameweza kupoteza jamaa zao kupitia mashambulizi ya kigaidi, na moja kwa moja tutakuwa tunasema naye mzee huyu ama jamaa hawa ambao waliopoteza mwana wao katika mashambulizi ya El Adde katika taifa la Somalia. Mwana wao alikuwa ni mmojawapo wanajeshi walikuwa wamejitolea kutumikia taifa, japo waliuawa mikononi mwa magaidi wa Al-Shabaab.
Mimi naita Osman Isaac. Tangu na wawa saa hii iko maka 5 iliyopita ndio El Adde inapigwa, ikuwa kijana yangu iko ndani anauawa kwa jina mbaya, mpaka mimi nakosa maiti yake, nahangaika sana kutafuta, anakaa miezi 3 ndio nalete hapa jeshi yetu ya Kenya, na furaha nalete hapa, na alikuwa anatumikia Kenya, ndio nakwenda kwa salama, tafuta salama ya Kenya, aenda Somalia, ndio anabata hiyo iko.
Aliwacha watoto na mkewe.
Na waacha watoto na mke, watoto wawili na mke yake, msichana yake. Ndio sasa mimi yuko naye watoto hiyo, nachunga, nakaa naye mpaka saa hii.
Kwa majina naitwa Guled Mohamed. Kusema kweli, huyo ni ndugu yangu mwenye alifariki. Mpaka leo tuko na uchungu zaidi kumpoteza ndugu yetu ambaye aliuawa kwa mkono wa magaidi. Hakuna kitu mbaya kama magaidi anaua watu wetu wa Kenya na tujafanya chochote. Wanaua watu, majeshi yetu wanaokuweka usalama huko au wanaua majeshi yetu. Ningependa kuongea na wakuu wetu wa serikali. Mwanajeshi akishafariki, mwanajeshi yote akishafariki, naomba tu washughulikiwe haki yao wapate haraka vile sisi tulipata haki yetu hata sisi.
Tunasema naye mwathiriwa mwingine hapa ambaye alimpoteza mume wake kupitia mashambulizi ya kigaidi ama mashambulizi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Mwanzo jitambulishe kwa majina na tueleze hali yako ni namna gani,
Naitwa Alipa Malabarlaya. Mume wangu alikufa 2014, kaniacha na mtoto mmoja na aliuliwa na Shabab Lamu, na naomba tu serikali anisaidie kwa sababu nimeshindwa kulea hii mtoto. Juu sina haki, sina kazi.
na umewahi jaribu kutafuta haki kwa wakuu wa usalama, kwa serikali? Ukitafuta wanakuambiaje?
Ninaenda tu kutafuta, naambiwa subiri itakuja, na hakuna basi kitu naona ikiendelea.
Naam, Nimrod Taabu, ndio hali tumeweza kupata simulizi kutoka kwa jamaa hawa ama familia hizi mbili. Familia hapo awali ikisimulia jinsi iliweza kumpoteza mwana wao aliokuwa tegemeo mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab katika mashambulizi ya El Adde. Mwana wao alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliotumwa katika taifa la Somalia, El Adde, Tabda na Kismayo kuweza kudhibiti hali ya utovu wa usalama katika eneo hilo katika operesheni iliyokuwa inaendeshwa na vikosi vya taifa hili. Pia vile vile mama huyu akiweza kuibua simulizi yake ya kumpoteza mumewe katika shambulizi la mwaka 2014 eneo la Lamu, kaunti ya Lamu, mikononi mwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Kikubwa wanachotaka ni kwamba asasi za usalama kuona kuwa wanaweza kuwasaidia kupata haki, wanarahisisha mchakato wa kupata haki. Nimrod Taabu, niruhusu nitie kikomo.
Asante sana Boniface Barasa huyo akiripoti kutoka kaunti ya Samburu. Hapa studioni bado ni Kelly na wageni wangu, kwa hivyo tunaendelea na simulizi na vile vile matakwa yao, mahitaji yao kama wananchi raia wa Kenya. Bi Pamela, pengine ulikuwa unatueleza simulizi kuhusiana na jinsi maisha yalivyokuwa magumu baada ya kuondokewa na mumeo katika shughuli zake katika shambulio lile. Kwa sasa hivi mko katika kundi ambao mnalilia haki. Mumelilia haki kwa muda wa miaka 25. Kwa nini unahisi hamkusikika wakati ule na kwa nini mnahisi kwamba safari hii mna nafasi ya kuweza kusikika kwa sababu ya kilio chenu?
Asante sana Lino. Mimi nashangaa kwa nini hatukusikika wakati ule, sababu hizi miaka zote imekuwa kilio, tumelia tukachoka. Sasa tuliachia Mungu. Unaona mtu anafika at a point, amefika yani mahali hauwezi sikika, unashindwa utaenda kwa ofisi ya nani, sababu tulikuwa neglected. So ndio maana tulichoka.
Baada ya hapo shida imekuwa mingi. Kama mimi nimeanza kugonjeka 2017 nikapata stroke. Nimegonjeka hata juzi tangu nitoke kwa ward niko na 2 weeks. Nimekuwa maisha yangu yani imedhoofika. Mpaka juzi bili yangu ikakuja 700,000 and 84. Saa zile naenda kulipa naambiwa eti hiyo card pesa imeisha. So nimekuwa na shida mingi sana. Saa zile ugonjwa inakuja, kijana wangu ameitwa university, anafaa aingie university hapo nini, anataka kufanya civil engineering hapa inaitwa nini? Hii university, Technical University. Hakuna pesa, pesa yote imeisha kwa matibabu. Sasa hata sijui huyo mtoto ataingiaje university, nashindwa. Saizi hata nikigonjeka, hata venye nimeketi hapa ninasikia vibaya. Nilitolewa maji kwa lungs, hii side haikutolewa juu ya pesa.
Naam. Najua mumekuwa na tetesi na serikali ya Marekani katika masuala ya fidia.
Compensation.
Hivi sasa mngepata fursa kama nyinyi, najua kupitia kamati ya bunge la Seneti sauti zenu zitaweza kusikika, lakini kama makundi najua mmekuwa mkikutana mara kwa mara, masharti yenu, kililio chenu haswa ni nini kwa serikali ya Marekani?
Kwa serikali ya Marekani chenye naweza sema waelewane tu na wetu. Tunashukuru tena serikali ya Kenya venye wamesikia kilio chetu. Sasa imefika point wamesikia kilio chetu kwa hii muda mrefu. Sasa watu wa Marekani kama wanaweza elewana na wetu, watufanyie tu kitu, sababu sisi hatuna, yani tumeweka mkono chini sababu tumekuwa beggars mpaka hata tumepoteza marafiki. Unapigia mtu simu anaona tu ni kama utamsumbua. Unaona vitu kama hizo. Tulikuwa ni marafiki. Sasa tunaomba tu serikali ya Marekani kama wanaweza wakatusaidia kwa matibabu, tunaweza enda mbele, sababu matibabu ndio inakula pesa. Bila hiyo matibabu hauna afya, sababu afya bila, yani ukiwa mzima bila uhai ni kazi bure. Sababu
Mume wako angekuwa yuko hai pengine sasa hivi angekuwa na miaka mingapi, na unahisi bado angekuwa na ujasiri wa kuweza kufanya majukumu yake ya kikazi na kulinda familia yake?
ndio sababu alikufa akiwa na 29 years. Bado alikuwa mdogo. Sasa angekuwa na 40, 46 hapo maybe, ama 54, 54 I mean.
Ama 54? Kwa hivyo angekuwa pengine hata hajafika wakati wa kustaafu.
Bado angekuwa anatusaidia sababu alijua kuna familia.
Naam.
Unajua mwanaume kuacha familia yake si rahisi.
Naam.
Angejua kuna familia angekuwa anafanya jukumu yake kama mbaba ya nyumba. Lakini ni sawa tu, tuta accept chenye ilitokea.
Naam.
Lakini ni ngumu.
Naam.
Kitambo wa accept ni ngumu sana.
Naam. Bwana Edmond, kwako wewe pia najua hapo tumezungumza awali tukasema hata fidia yoyote haiwezi kulinganishwa na maisha ya mtu na haiwezi kurudisha thamani ya maisha ya mtu, lakini itakuwa inawapa nyinyi nafasi ya kuhitimisha na kukamilisha
Hitimishe.
janga hili ambalo lilitokea, ambalo halikutarajiwa na kadhalika. Pengine utueleze ni kusudi gani unayo kwa sasa hivi licha ya kukata tamaa hapo mbeleni, kwamba sasa hivi mna msukumo kama jamii ya wale waathiriwa ambao walipoteza wapendwa wao na wale pia ambao walijeruhiwa. Kitu gani ambacho kinawapa msukumo sasa hivi na mwamko mpya kwamba angalau mnaweza mkapata fidia kutoka kwa serikali ya Marekani, hata ingawa bado hatua hiyo ya kuungama wakati wa kulipa fidia haujafika?
Haujafika. Ni kweli Bwana Nimrod, umesema ukweli, kuna msukumo sahihi. Msukumo wa kwanza si kwamba ni fidia. Msukumo wa kwanza ni kwamba miaka imeenda mingi. Wa Amerika imewachukua miaka 25 kukubali kwamba walikuwa hao ndo wamelengwa na kusema kwa apologize, sema wakatubu. Miaka 25 kutubu tu. Hawakutubu hiyo mara ya kwanza. Haya, kidogo tukasikia wametwaa rasilimali za Al-Qaeda na wakalazimisha Sudan ambayo ilikuwa inamweka huyo Osama ilipe dola ngapi, billions of dollars, was it? So tukasikia pia Kuna pesa zimetwaliwa za Al-Qaeda ambazo zinalipa hawa Amerika. So hiyo habari ni kama ni yao. Sasa sisi tunaona kama sisi pia tulilengwa kwa ajili yao, na tuna serikali hapa hivi ambayo iko na si serikali ambayo ni ina uhasama na serikali ya Amerika. Vile mwenzangu amesema, shida iko wapi? Wao wa kutuambia haya, hata tulipi fidia haya, mbona wasitugharamie matibabu, elimu?
Mambo ya matibabu.
Tumejikakamua tu ndio tukaelimisha.
Udhia gani mnapata kama wananchi wa Kenya kuona kwamba wenzenu wa Marekani waliweza kupata fidia baada ya tukio hilo, lakini nyie wa Kenya bado hamjapata fidia?
Tunahisi unyanyapaa, unyanyapaa, ile hali ya kutengwa, unyanyapaa. Tunahisi ni kama kwamba haijalishi ilifanyika. So hata kama kwa mfano wameamua hatufai kufidiwa na bunge lao la Senate limeamua hivyo na hatutaki ifike hivyo, basi tunataka iwe rasmi. Kisha kuwa rasmi basi tumeishi hii miaka hii, ile miaka Mungu atatujalia tuishi, basi tutaendelea kuishi tu.
Naam. Asante sana Bwana Rachel, nirejee kwako na utueleze pia hisia zako katika, na je, kama mnapata nguvu wakati mnapokusanyana na kila panapotokea maadhimisho kama haya, kitu gani ambacho huwa kinakuudhi ama kinakupendeza katika kumbukumbu kama hizi? Maanake saa nyingine huwa inaleta majonzi, lakini baada ya kumbukumbu nini kinafuatia? Kwa mfano jana mmekusanyika mkiwa wengi kukumbukana na kupata angalau kuliwazwa moyo na Marekani wakati wanaposema kwamba tunajutia tukio hili kutokea na mazungumzo yaweze kuanza. Lakini baada ya huu mwaka ama baada ya siku iliyopita jana, itakuwa tena tungoje siku zingine 364 kabla ya kuanza tena kukumbuka yaliyotokea.
Okay, asante. Tukipatana kama venye tulikuwa jana kwa kuadhimisha, unapata tunatiana moyo. Unapata sasa mtu anasema hivi ndio ameendelea, hivi ndio anaendelea, unamweleza hivi. So unakuta ni tunajaribu to encourage each other. Na sasa nashukuru hata Madam Caro aliweza kuwa na consortium, so na kila kikundi iko represented. Huwa tunapatana pamoja na tunakuwa na uwiano na kuwa pamoja.
Naam.
Yes.
Umekuwa mjasiri sana maanake umetuachia picha na nafikiri mwelekezi wangu atatuwekea picha hiyo, utueleze. Hapo nyuma umetueleza jinsi ulivyokuwa na mamako katika eneo la tukio mkiondoka pamoja. Umetueleza kwamba mamako pia bado akili hai na anajumuika pamoja na wengine kadhalika namna hiyo. Lakini unapotazama picha hii, kumbukumbu gani inakuja kwenye kichwa chako moja kwa moja kuhusiana na makumbusho au maadhimisho au kumbukumbu hii ya tarehe 7 Agosti mwaka 1998?
Unapata unasikia uchungu kwa vile
Pengine utueleze wewe ni yupi katika wale. Mimi naamini ni yule mdogo katikati.
niko hapo katikati. Yeah.
Naam.
Mi ndio huyo wa katikati, mamangu ndio amevaa nguo nyekundu.
Naam.
Yes.
Naam.
Unapata kabla ya tukio sikuwa na alama yoyote kwa mwili. Baada ya tukio nimekuwa na alama. Ilifika mahali nikawa niko na low self esteem. Nakumbuka hata wakati after tukio nilikuwa nirudi shule. Nikamwambia nitarudi shule on condition unanipeleka plastic surgery. But baba tukaongea naye nikarudi shule. Nikiwa shule kakuwa niko shule, niko hospitali. Kabla ya tukio sikuwa navaa miwani. Ni kufika shule ikakuwa penye nakaa sikuwa naweza ona black ubao vizuri.
Ubao.
So ikabidi nirudi. Ulikuwa unaenda kwa nurse anawaambia, huyu mtu wa bomb siwezi mtibu. Baba mama anapigiwa simu, narudi Nairobi. Nilikuwa shule Meru. Mama na baba anapiga.
Na walikuwa wanatumia maneno hayo.
Nurse alikuwa anasema mtu wa bomb, siwezi mshika. So narudi hospitali. Nikurudi hospitali Amref alikuwa anatusaidia kwa matibabu. Kwenda kwa Amref nikatumwa kwa daktari wa macho. Ikakuwa sasa nitaanza kuvaa miwani.
Na after tukifunga shule nikienda tena hospitali, lens inazidi kuongezwa. Ikafika mahali daktari wakaniambia no, ukiwa na pesa unaweza fanya surgery kidogo tuone if tunaweza limit venye kuongeza, because at the rate ilikuwa naongezwa lens ilikuwa alarming. Kwa bahati nzuri nilipata kuenda Korea kufanya my masters na ndio nikaweza kufanya the corrective surgery. At least sasa nikienda hospitali huwa lens haiongezwi sana at an alarming rate. Inaongezwa lakini kidogo.
Kwa bahati nzuri ukapata mwanya kama huo hata kufanyiwa matibabu. Jana tumeweza kuona kuna mama mmoja ambaye alipofuka macho kwa sababu ya tukio kama hilo. Unapomwona mama kama yule, fikra gani zinakujia kwenye akili zako, hisia gani unapomwangalia mama kama yule?
It's sad kwa sababu apart from huyo mama, ni kwa consortium mimi ndio nasimamia watu wenye walipoteza macho ama jicho moja ama kwa njia moja au nyingine macho yaliweza kuathirika. Unajaribu kujiweka kwa viatu zake, which is a bit difficult. Alafu after tukio tulipelekwa Kenya Society for the Blind. Any mwenye alikuwa na shida ya macho alipelekwa Kenya Society for the Blind, na tukafunzwa braille, tukafunzwa hata how to take care of the blind, like kuongoza if wanataka kitu unawaeleza. Yes.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Wacha nije kwake Mark. Mark, kama Mama Karo alivyozungumza, kuna vijana kama nyinyi ambao mmejikuta katika hali hii ambao si ya kupenda. Hisia gani mnazokuwa nazo wakati mnapoona kwamba kina mama zenu, kuna kina wazee ambao wameangamia na mpaka sasa hivi mshakuwa watu wazima, mko karibu kuwa na nyumba zenu, lakini bado mnalilia fidia. Kitu gani ambacho kiko kwenye fikra zenu?
Asanti Nimrod. Kwanza kama vile Karo alikuwa anasema, most of us tumekuwa na shida sana. Kusoma, basic needs imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa sababu mahitaji kufikia nyumbani ni vigumu.
Ni vigumu. So kama jana ulikuwa unapata mkiongea na hao vijana wengine, mmoja anasema mimi niliachia kidato cha 4, singeweza kuendelea. Kwa sababu gani? Mama hakuwa na hela, alipoteza kazi wakati huo. Hata kufika kidato cha 4 mama ameng'ang'ana sana ndio nifike hapo. So hiyo inafanya unakuwa na hisia nzito. Unasema kama tukio hii haingefanyika singekuwa hapa. Ndio maana nilikuwa na mimi kama patron nilikuwa nimecompile CV za all silent survivors wote, tuone vile serikali inaweza tusaidia, because if ukiangalia most of us are graduates, but wengi wetu sana hatuna kazi. Ili tuweze at least fidia itakuja, yes, but for now tunafanya nini ili tuweze kusaidia wazazi wetu, because na vile miaka inaenda wazazi wetu wanaendelea kuzeeka, na wengi kama mzazi wa Jean Bahati mwenye alikuwa kipofu kabisa, hisia nzito, hajaiweza kuona mwana wake. Serikali iangalie ni vipi tunaweza saidia Jean Bahati before hiyo malipo ikuje, ni vipi tunaweza msaidia. Naam.
Naam. Asante sana. Nafikiri fursa nzuri hiyo kwa kutupa nafasi tuweze kucheza taarifa ambayo ilikuwa hapo hewani hapo jana, ambapo tuliweza kuwaona mkikusanyika katika eneo la kumbukumbu ambapo mlipuko uliweza kutokea. Hem, tusikize taarifa hiyo alafu niweze kumkaribisha Bi Caroline Muthoka maana hasi ya kuwepo na kundi hili na matumaini, manake najua pia unazungumza na baadhi ya viongozi kule Marekani, mnaketi nao, kitu gani wamewapa? Je, mwanga mahali mlipo ama namna gani? Hem, tusikize taarifa ifuatayo kwanza.
Hali ya huzuni ilitanda katika hafla maalum ya kumbukumbu ya miaka 25 ya mlipuko miwili ya bomu katika ubalozi wa Marekani nchini Kenya na Tanzania. Manusura na familia za waliofariki walikusanyika katika bustani ya kumbukumbu ya Agosti 7 jijini Nairobi kuwakumbuka wapendwa wao. Mmoja baada ya mwingine, waathiriwa walisimulia jinsi tukio hilo la kigaidi lilivyobadilisha maisha yao.
We have had it rough all through the 25 years. Some of us have had problems with school.
I humbly request the Kenyan government, the American government, To give compensation to the bomb blast victims so that they can get the closure that they need.
Majina ya watu 218 yaliyopoteza maisha katika mkasa huo wa mwaka wa 1998 yalisomwa.
Rafael Johnston Gathumbi, Justus Njeru.
Kitendo hicho kililenga ubalozi wa Marekani ambao wakati huo ulikuwa katika eneo lenye shughuli nyingi na watu wengi. Ubalozi huo wa Marekani ulikuwa karibu na jengo la Cooperative na lile la ufundi ambalo liliporomoka kabisa. Zaidi ya Wakenya 200 waliuawa katika tukio hilo, huku Wamarekani 12 wakipoteza maisha yao. Shambulizi hilo lilitokea miaka 25 iliyopita, liliashiria mwanzo wa visa vya ugaidi wa kimataifa nchini Kenya. Shambulizi hilo lilifungua milango ya kigaidi huku wakereketo wa itikadi kali wakiendeleza mashambulizi kama yale ya hoteli ya Kikampala, jengo la Westgate Mall, chuo kikuu cha Garissa University, lile la Dusit pamoja na majaribio mengi ambayo hayakufaulu. Na miaka 25 baadaye, bado waathiriwa wa shambulizi hilo la Agosti mwaka 1998 wanadai fidia kutoka kwa Marekani.
7th Memorial Park offers a unique place to remember those lost 25 years ago and to reflect on their legacy. Supports a vibrant community dedicated to promote peace, ensure that the terrible events of 1998 never happen again.
I want to offer an apology that America did not make it clear that they were sorry that you got caught in the crossfire. I believe that in time you will be compensated. And until I leave this earth, I will continue to fight for you.
Katika hotuba yake, mwakilishi wa balozi wa Marekani alikwepa suala la fidia, jambo lililoonekana kuwakera viongozi wa Azimio waliokuwepo.
Yes, we are friends. What could we have done as friends to ensure that there is closure for the victims? It's better late than never. Apart from the court battle, I think that a time has come when the two governments must sit together and see what can be done. Has been aptly said here, Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims.
Justice anywhere is injustice everywhere. And many Kenyans died unnecessarily. It has been said we took the bullet on behalf of American friends. But we also want to say that the time to bring closure, I agree with my sister mother, the time to bring closure is now.
We are pleading that we are included in that fund that is already there so that we can compensate our people once and for all. And I want to promise the Senate, standing for the government of Kenya, will leave no stone unturned until we see the compensation of our people.
Ahadi hii ikiwapa matumaini walioathirika na shambulizi hilo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.